Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. My good name is Felicia and this is PMN TV, your online number one TV, guys. So guys, I'm back again with another video, and guess what guys, it's good news. Yesterday I did a video ya yule msichana mwenye alikuwa anaitwa Mo, yule mwenye aliuliwa Saudi na friend yake mwenye alikuwa anaitwa Saumu. By the way, mwili wake ulifika home jana juzi. Again today, good news, kuna good news zimenifikia tena. Yesterday mwili wa nani ulifika nyumbani, mwili wa Ruth Nyathira Njuguna, mwili wake ulifika nyumbani jana. Guys, glory be to God. Repatriation ya hizo bodies mbili, that is Mo and Ruth Nyathira, tushamalizana nazo. And guys, for those ones wenye walijaribu kusimama na hizi familia mbili, tunashukuru sana. Mungu awabariki. May you never lack. Mungu awabariki kabisa. So guys, for those ones who don't know story ya Ruth Nyathira Njuguna, alikufia Saudia na alikufa mwezi wa tatu. So all along from that March, yeah, from March hakuna familia ilikuwa inajua until this month August ndo tena alikuwa supposed to travel nyumbani, ndo alikuwa amaliza contract yake. So ndo familia ilijaribu kufuatilia, wakati wa msichana wetu kurudi nyumbani umefika, so na mbona hajaongea kutoka hapo nyuma, hakuwa amecommunicate sababu alikuwa amekufa March. So kumbe kwa hiyo familia hata wakati alifika alinyang'anywa simu, so communication haikuwa, na familia haikuwa inajua kama msichana wao amekufa. Imagine mtu alikufa March, mnakuja kuambia August ati msichana wenu alikufa. But all in all, God knows. God has a reason. Sisi tunashukuru mwili ilifika nyumbani. By the way, hata kama Mwarabu alikuwa ameikatalia, but finally ilifika nyumbani, iko mochari saa hii. Kesho wataanza mipango ya kuzika, ya kufanya mazishi. Hii screenshot yenye mnaona hapa, hii inaonyeshana, hii ni clear evidence kwamba mwili wa Ruth umefika nyumbani. Hata unaona wanasema the remains, ni remains, ni mabaki yake ilifika nyumbani. Mwarabu alikuwa amekatalia hii mwili. Mara alikuwa anasema ati sijui ako na pesa ya kulipa familia, lakini hana mwili wa kupea familia. So sijui walikuwa wanataka waifanyie vile wanajua ama walikuwa wanataka. Mimi hata sielewi. By the way, wakati hiyo kesi ilitufikia, I was like, kwani Saudia siku hizi mwili ina exchange wanga na pesa? It's better familia irudishiwe mwili nyumbani ikazike, waridhike kwamba mtoto wetu alikufa na hii ndio kaburi yake. Guys, let's keep on praying for each other. Tuombeane by the way. Hizi nchi za wenyewe ziko na mambo. Tuombe, tumalize kazi za wenyewe salama na turudi nyumbani salama. Guys, there is power in prayer. There is power in prayer. Tuombeane tumalize hizi kazi salama. Na guys, nitaishi kuwaambia kwamba kuna vitu zenye ukiona kwa nyumba za Waarabu hufai kuzivumilia. Kuna vitu ukiona kwa nyumba za Waarabu hufai kuvumilia. Remember, ulitoka nyumbani ukikuja kufanya kazi huku. Na ulitoka nyumbani kuja kufanya kazi ulipwe. Au kuja kufanya charity work. Na kumbuka kwamba tuliacha familia nyumbani na tuko mbali sana na familia zetu, tunafaa kucommunicate. We are about 2,300 miles away from Kenya, away from JKIA. Tuko mbali sana na nyumbani, 2,300 miles kutoka nyumbani. So tunafaa kuwa na simu, tunafaa kucommunicate nyumbani. Achana na hii tabia ya kunyang'anywa simu na Mwarabu ati anakuwekea ama atakuwa anakupea sijui Friday. Hiyo tabia nilionanga wakati nilikuja ati nitakuwa napewa simu yangu Friday, yangu yenye nilikuja nayo kutoka Kenya, si yenye walininunulia, yangu. Ati waniwekee wanipeange Friday na Saturday. Hey. Mkome kabisa guys.
Msianze kubebwa ujinga. Na Mwarabu mwenye anakunyang'anya simu, kuna kitu chenye anataka kukufanyia ambacho hataki uwasiliane na familia yako ijue. So be keen. Be keen na simu yako. Simu yako ni property yako. Acha wakae na hizo passports vile wamezoea, lakini simu kaa nayo. In case of anything uta communicate aje? Kaa na simu yako, usikuwe mwepesi wa kupea Mwarabu simu yako. Kitu kingine tena nitaishi kuambia, kama mahali penye huku unaona unachapwa, usivumilie. Wengine huwa wanajiweka, nilikuja kutafutia familia yangu, acha tu nivumilie nimalize niende. Ukichapwa, mwili hainanga spare parts. Hey. Kama unaona mahali penye huko unachapwa, my dear, run for your safety. Run for your life. Maisha yako ni ya maana sana hata kushinda hiyo kazi ya Mwarabu. Kama unaona uko mahali penye haupewi chakula, run for your safety. I don't think where there is a way mtu unaweza kuwa unafanya kazi na hakuna kukula. Utafanya aje kazi bila kukula? Kama uko mahali penye hukuli, torokea usalama wako tafadhali. Kitu ingine tena nitakukumbusha, mshahara wako. Mshahara wako. Achana na hizi tabia zenye mnaambiwa bukra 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 hadi mwingine anamaliza 2 years kama hajailipwa. Mwingine anakuambia mimi niko na miezi 8 hapa lakini sijailipwa. Unafanya kazi ya nini? Ulikuja kufanya charity work kama ulikuja kufanya kazi ulipwe? Hata contract yenyewe inasema. The contract clearly states that ile siku yenye ulifika kwa Mwarabu, kila mwezi ile siku ama ile tarehe ndio utakuwa unalipwa. Mimi hushangaa watu wengine mnaambiwa bukra bukra, kesho kesho, sijui nyinyi hamkupewa contract ama hamjui kusoma hizo contracts. Achana kubebwa na ujinga na hawa watu. Na wakisha realize kidogo hivi ati wewe ni mle, sijui wewe ni yule mtu mwenye unachukuliwa tu na hewa. Mahali penye upepo inaelekea na hapo ni wewe ndio unaelekea. My dear, utaumia kwa hiyo nyumba. Utaumia. The moment you see those 4 red flags, hizo ndizo za maana sana. Chakula, salari yako, simu na nini, pamoja na chakula, simu, mshahara, pamoja na kutandikwa. Hizo vitu nne ukiziona zote ama ukiona moja yao, my dear, usisimame. Look for a way yenye unaweza saidika. Tafuta mtu maybe mwenye anaweza kusaidia kimawazo, mtu mwenye anaweza kusaidia kusettle hizo issues. Kama ni kuendelea, uendelee na kazi yako, lakini usitulie. Sasa wewe umetulia, utaumia. Utaumia. My dear friends, PMN TV fans, PMN TV family, kindly take this one from me. Chukulia hii kutoka kwangu. Nimewaambia hao watu wasikuwa wanatuona tuko desperate sana na hizi makazi zao, alafu ndio waanze kutukalia. No, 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 no. Heri tuchanuke na mapema. Heri ni wachanue na mapema. Guys, kuna story yenye nilifanyanga. There is a story we did ya like, maisha yangu nikikuja huku Saudia. Zile siku za kwanza kwanza, ile miezi 2 ama mwezi moja. Mwezi moja na some days nikikujanga huko. By the way, mimi nakaanga chini hadi najiuliza, na ile maisha yenye nilikuwa naishi zile siku za kwanza kwanza. What if nilikaa mpole nitulie tu niseme nitamaliza niende nyumbani. Mimi sahi hata ningekuwa nimekufa. Sahi hata ningekuwa nilisahaulika kitambo. Hao watu hawataki mtu mwenye anakaa mpole mpole, mnyonge mnyonge. Hey. Mimi nimewaambia na mtakuja kuniambia hapa. Guys, kama hujasubscribe kwa channel yangu, kindly subscribe, like, share, comment. Alafu don't just only subscribe guys.
Turn on the notification bell ndo nikiupload new video unapata notification. Otherwise, I love you so much guys. I love you so much and I don't take it for granted. Nawapenda sana, nawashukuru sana. We are loading to 1,000 subscribers and we aren't far guys. We are remaining with, I guess, 60. 60 if not, yeah, we are remaining with 60 to unlock 1,000 subscribers. Guys, let's keep on going. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa kusimama na mimi. I don't take it for granted. Otherwise, bye. Tukutane tena kwa next video. Bye.